Wanakwetu, kuna mengi tumekuandalia, lakini kwanza tuanze na hili. Serikali imeshirikiana na wasimamizi wa hifadhi za wanyamapori katika kaunti zinazoshuhudia utovu wa usalama kama njia moja ya kuwafurusha majangili na kurejesha amani katika maeneo hayo. Akizungumza wakati wa ziara ya usalama katika eneo la Nanyuki, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alisema kwamba ushirikiano huo utahakikisha majangili wamekabiliwa vilivyo katika kaunti za Baringo, Marsabit, Meru, Isiolo na Laikipia. Aidha, amekiri kwamba juhudi hizo zitaimarishwa polisi wa akiba kwa kuwapa mafunzo zaidi hata kuhusu teknolojia.
Our objective was to look for ways to leverage on our partnership. As most of you may know, the conservancies have rangers who are supported by National Police Service because they are National Police Reservice. We want to thank especially private conservancies in the past. They have helped with drones, with helicopters, with vehicles when we have done security operations in this belt. Besides that, I came also to listen to our security officers on the progress of our security operations in the Mukogodo Forest, Sieku Valley, La Pendera, all those area of Losil, up to places like Oldonyiro, all that this belt that has had challenges, we have an ongoing operations. And I'm very happy with the progress we've made. We know that the most of the bandits are still on the run. They are being pursued by security teams. We are going to be persistent in terms of these operations. You know that from the Isiolo side, we have collected almost 28 guns.
Duale amesema.